Haleluya! Mtu wa Mungu uliokubali kwenda kusikiliza video hii na kupoteza muda wako kwenda kusikiliza video hii, ni video inaleta tumaini ya kwamba Yesu bado anatuhitaji. Yesu bado ana shida na sisi. Alikufa msalabani ili azikomboe dhambi zetu, atukomboe katika mateso na mahangaiko mengi. Naja tena katika saa hii kuleta tumaini hili ya kwamba Yesu bado anatuhitaji. Yesu bado anakuhitaji wewe na mimi na wengine. Twende tukaende kusimama kwenda kuimba paradiso tena na kula tumaini hili kwamba Yesu bado ana shida na sisi, na maana ametupa pumzi tena katika saa hii, na maana amenipa pumzi na kukwambia tena wewe kwamba bado Yesu anakuhitaji. Yesu bado ana shida na wewe, bado ana haja na moyo wako. Na kuleta taarifa hizi ili kuondoa visingizio kwamba kuisikia Injili inakupa tumaini hili, hayakutoa visingizio kwamba kuisikia Injili na kwamba ubadilike na kuacha njia zako za zamani. Yesu bado ana shida na wewe. Yesu bado ana haja na moyo wako. Kubali kumpokea Yesu katika moyo wako. Fungua moyo wako sasa. Kubali kumpokea Yesu ndani. Kubali kumpokea Yesu ndani tena. Bila Yesu katika maisha ya dunia hii itakuwa ni maisha ya mahangaiko na mateso ya kila namna. Mateso ya kila namna, mihangaiko mingi, michaka michaka, kukimbizwa na wachawi utakuwa nayo katika saa hii usipokuwa na Yesu ndani ya moyo. Ukimkosa Yesu ndani ya moyo ni mateso sana, ni mahangaiko mengi. Kubali kumpokea Yesu tena. Bado ana shida na wewe, bado ana haja na wewe tena. Yesu bado anakuhitaji, ana haja na wewe, ana haja na moyo wako. Kubali kumpokea Yesu katika saa hii. Fungua moyo wako sasa. Yesu anakukaa ndani ya maisha yako. Tubu dhambi zako, acha namna zako za zamani. Yesu ana shida na wewe bado, ana haja na wewe bado, bado anakuhitaji katika maisha yako. Alikupa pumzi, umeamka katika siku ya leo, ya kwamba akija kwenda kubadilika dhambi zako, utaacha dhambi za kila namna, utaacha njia zako za zamani zisizompendeza mbele za macho yako. Tukubali kumpokea yeye. Badilika sasa, badilika tena, badilisha njia zako, badilisha mawazo yako tena. Shetani anakuchezea, atakuacha kwenye mateso, na dhambi inaibisha, dhambi inaua. Shetani ashakuchezea na kuaibisha na kukupitisha kwa watu kwamba ona, huyu alikuwa ni mwizi, ajidai ni mjanja sana. Ona katika saa hii anavyoenda kuchoma matairi, anaonyesha kabisa na madhara ya wizi. Naona kabisa watu wanachoma moto, naonyesha kabisa madhara ya kuvuta bangi, naona watu wanakuwa vichaa, naonyesha kabisa madhara ya uzinzi, naona watu wanapata ukimwi. Lakini dhambi ina tabia kumfanya mtu kwamba anaonekana yeye ni mjanja, lakini mwisho wa siku anaenda kumwaibisha tena, kumpitisha mbele za watu, mbele ya taifa, mbele ya kanisa. Utaenda kuaibika wakati umeshachafuka, umeshaoza na kabisa na dhambi. Ndio shetani anavyofanya, anakutumia na anaenda kukuaibisha tena. Haizi utajifanya wewe ndio ni mjanja, utavuta sana bangi, ila mwisho wa siku unaenda kupima hospitalini, utaambiwa mapafu yameoza, utaambiwa mapafu yametoboka na hamna spare za mwili. Unakubali kumpokea Yesu. Yesu anaponya. Yesu ni wa rehema, Yesu ni wa huruma. Kwa Yesu hakuna magonjwa, hakuna mateso, hakuna kukabwa na wachawi. Ndio sawa, wewe ni mchawi, ndio ni mchawi mkongwe kabisa, lakini mwisho wa siku naye atakuja kukula mtoto wako, au utaishia tu kula watoto wenzio. Naye ndio kuna siku aliyokutaka mtoto wako, na utakuja kutoa mtoto wako. Kwa shetani kuna mateso, kwa shetani kuna mahangaiko mengi. Kubali kumpokea Yesu tena katika saa hii, kubali kufunguka tena kwa Yesu. Andaa moyo wako tena, Yesu akaenda kukaa ndani, maana aliweka ili hii mili ili akasema kwamba hii mili ni hekalu lako. Fungua moyo wako tena, maisha ya kukaa na dhambi yametosha. Kubali kumpokea Yesu. Maisha ya mahangaiko yametosha sana. Mahangaiko umeenda waganga kwa kila namna, umechanja chale za kila namna, lakini bado hazina msaada. Na kwanza zinaongeza mateso, zinaongeza hofu, zinaongeza mashaka katika maisha yako, zinapunguza siku za kuishi katika maisha yako. Kubali kumpokea Yesu.
Analeta amani katika moyo, analeta amani katika maisha. Kubali kumpokea Yesu tena. Yesu bado anakuhitaji. Yesu bado ana haja na wewe. Yesu ndio tumaini letu. Maisha ya dhambi ni ya mateso. Imetoka ukimwi, na ukimwi hauji peke yake. Ukishapata ukimwi unakuja na vitu vingi, utakoa sana, mwili utaisha nguvu, mwili utapungua uzito, utaisha, utakuwa kama msumari, utakuwa mwembamba kupita kiasi, nywele zitabadilika rangi, afya yako itazorota, magonjwa ya kila namna yatakupata. Maisha ya dhambi sio marefu, maisha ya dhambi hayana amani. Geuka sasa, mbarikiwe tena Yesu, nenda kwa Yesu tena, bado anakuhitaji, bado ana shida na wewe. Ndio maana katika siku ya leo naenda kupumua, ndio maana siku ya leo nakutoa pumzi, na pumzi yako unapoitoa inaenda kupeleka taarifa kwa Yesu kwamba huyu mtu anawaza na kutenda nini. Mgeukie tena Yesu. Siku ya hukumu inakuja, siku ya hukumu inakuja. Unakwenda kutumbia katika shimo la moto, katika ziwa la moto ambao utakuwa ni moto wa milele. Haya maisha hapa duniani ni ya muda kitambo tu. Kuna maisha ambayo ni ya milele. Hapa duniani sisi ni wapangaji, duniani sisi ni wapitaji. Tupo kwenye interview ya Yesu kwamba unakubali kumpokea nani, kubali kwenda kumtumikia nani. Na kwenye interview kumbuka, anachukua watu waliofaulu tu na wanaenda kusoma katika shule za raha. Kubali kumpokea Yesu tena. Kubali kwenda kufanya interview hii, kwenda kumpokea, kubali Yesu, kumfanyia interview hii Yesu katika dunia hii. Maisha ya mwenye dhambi sio marefu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na utakufa kifo cha kawaida tu, utakufa kifo cha aibu ndugu. Utaishia maisha ya aibu sana, utaishia maisha ya mateso mengi. Vuta sana sigara katika saa hii, vuta, endelea kuvuta sana sigara. Utakumbusha, kumbuka mwisho wa siku mapafu yataharibika. Vuta, kunywa sana pombe, fanya sana umalaya na uzinzi, na angalia siku ya mwisho wa siku kuna gonjwa la ukimwi, kuna magonjwa mengi ambazo hizo pesa unazozitafuta katika saa hii ambazo unazitafuta bila Yesu, unazitumia na zitaisha zote, na bila kufumbua tatizo lako la huo ugonjwa. Na ukishaupata ukimwi, na kama isemekavyo, hamna dawa ya ukimwi ila kwa Yesu ipo. Duniani hamna dawa ya ukimwi ila kwa Yesu ipo. Kubali kumpokea Yesu tena, fungua moyo wako tena. Yesu bado anakuhitaji, bado ana shida na wewe, bado ana haja na moyo wako, bado ana haja na maisha yako. Na maana siku leo ameenda kuweka pumzi ndani yako, akijua mwanangu anaenda kubadilika, akijua mwanangu anaenda kuacha mitazamo yake ya zamani. Mgeukie Yesu tena, bado ana shida na wewe, bado ana haja na wewe. Mgeukie tena Yesu, kubali kumfuata Yesu tena. Yesu bado anakuhitaji, bado ana shida na wewe. Badilisha moyo wako, badilisha mtazamo wako, badilisha namna zako za kuishi. Yesu bado ana shida na wewe, bado anakuhitaji tena. Ndio maana alikufa msalabani, alikufa pale kwenda kuvaa utu wetu wa zamani, kwamba hapa naenda kufa kwa ajili ya watoto zangu, kwamba wataenda kutoka katika mateso, watoka katika mahangaiko mengi. Ndio maana akafa msalabani, akateswa. Haikuwa rahisi Yesu kufa bila sababu na kutukanwa na kudhalilishwa na kusulubiwa na kupigiliwa misumari pasipo sababu yoyote. Ipo sababu, alikufa kwa ajili yako, alikufa kwa ajili yetu, ili aje atukomboe tena. Haja kukwambia maisha bila Yesu, maisha bila Mungu ni ya mateso na mahangaiko mengi. Kubali kumrudia Mungu ndugu, kubali kumkabidhi Yesu maisha yako. Maisha ya mwenye dhambi sio marefu, maisha ya mwenye dhambi hayana raha. Kubali kumrudia tena Yesu, kubali kumkabidhi tena Mungu maisha yako. Mungu bado anakuhitaji, bado ana shida na wewe, bado ana haja na moyo wako. Mkabidhi ndugu maisha yako, mkabidhi Yesu maisha yako tena, uwe na amani, uwe na uzima wa milele. Kubali kumkabidhi Yesu maisha yako tena, bado ana haja na wewe, bado ana haja na maisha yako. Hata kama una dhambi, hata kama una mateso, hata kama ni nani anakusumbua, hata kama ni ndoa inakusumbua, hata kama ni watoto wanakusumbua, ukimkabidhi Yesu yote yanaisha. Ukimkabidhi Yesu maisha yako yote yatakuisha, yeye atatuliza. Hata kama una dhambi za namna yote ile, ziwe ni kubwa ziwe ni ndogo, ila kwa Yesu hakuna dhambi kubwa na ndogo. Iwe ni unafanya dhambi kwa namna gani, iwe kwa kupita kiasi, iwe si kwa kupita kiasi, iwe unafanya kwa siri, iwe ufanye kwa siri, Ila maisha ya dhambi, maisha yake na mshahara wake. Kama ufanyacho kila kitu chochote kiweze kufanya kazi bila mshahara. Na kufanya kazi ya shetani jua kuna mshahara. Kufanya kazi ya Mungu jua kuna mshahara. Kufanya kazi ya Mungu jua kuna mshahara wala kuna mshahara wa amani. Kufanya kazi ya shetani kuna mshahara wa mateso. Kuna mshahara wa shida. Kufanya kazi ya dhambi kuna mshahara wa mauti. Kuna mshahara wa mauti. Kuna mshahara wa aibu. Kubali kumrudia Yesu ndugu. Kubali kumpokea Yesu katika maisha yako. Fungua moyo wako sasa. Kubali kumpokea Yesu tena. Bado ana shida na haja na wewe. Kubali kumpokea Yesu tena. Bado anakuhitaji, bado ana shida na wewe. Kabidhi Yesu maisha yako. Bado anayahitaji. Ndio maana amekupa pumzi tena kaka Saidi. Akukupa pumzi ya bure. Akukupa pumzi ili tukafanyie dhambi. Akukupa pumzi ili ukafanyie uzinzi. Ili uende ukaibe, ili ukanywe pombe. Ili ukatukanie watu, ili ukasimamie watu, ili ukaenda kufanyia umbea, ukasimangie watu, ukafanyie unafiki. Alikuwa pumzi akijua kwamba leo nina kugeuka. Alikuwa kwa pumzi kujua kwamba leo nina kugeuza maisha yako. Mgeukie tena Yesu. Bado anakuhitaji. Simama tena. Mkabidhi Yesu maisha yako, atakufanya upya.
Saa inakuja utapewa hesabu ya kila gharama iliyotolewa kwa ajili yako. Saa inakuja ya Jehova kujilipiza kisasi. Saa inakuja ya Mungu kujilipiza kisasi. Ipo leo, cheka leo, chukulia, chukulia, tafsiri unavyotafsiri. Iko siku gharama hizi zitatoka kwenye mikono yako.